Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kwa majina nikutambue kama?
Majina naitwa Mohamed Gawaza.
Sawa sawa Mohamed, tumeona mchezo wa leo. Kitu gani ambacho kimefanya timu yako itoe draw leo? Wengi mashabiki mlitegemea timu ingefanya vizuri kwenye mchezo wa leo.
Kawaida mchezo wa mpira ni mchezo wa dakika 90. Matokeo yote ya mchezo huwaga yanapatikana dakika 90. Na ukiangalia game ilikuwa tafu katika Simba na Kagera Sugar. Simba amejitahidi kuperform ingawa kuna vitu amefeli, na Kagera Sugar naweza nikawapa pongezi kwa sababu kwanza walikuwa uwanja wa nyumbani, vile vile wameperform kwa kuwakabili Simba wasipate matokeo yalikuwa ya kuridhisha katika chama letu. Lakini sio mbaya, game zinaendelea na bado kuna game nyingi.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi kwenye msimamo tumeona leo Azam amedraw, lakini pia Simba amedraw. Jana tumeona mechi ya 17 Yanga ameshinda. Unadhani hapo kukimbilia mbio za ubingwa bado Simba ina nafasi kubwa sana?
Simba bado ina nafasi kwa sababu mimi kama mshabiki wa Simba, Simba yangu naiona, na kama sehemu kuna mapungufu mimi napaona. Na chuasi uongozi wa Simba waendelee kufanya mabadiliko katika safu ya ulinzi. Vile vile ukiangalia katika safu ya viungo, timu imekuwa haina kasi. Inatakiwa timu iwe na kasi ili kuandaa mashambulizi yaliyokuwa sahihi kusogea katika lango la timu pinzani. Mimi nachowasihi wana Simba tuendelee kuipenda Simba yetu, na vile vile Simba bado ina nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu mimi nikipata nafasi ya kushinda huwaga sishindi goli moja, nashinda kuanzia goli 3, 4 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo leo nimepoteza nafasi, sio mbaya, siwezi kushinda kila siku kwa sababu mpira unachezwa na kila mtu na mpira duara unazunguka. Kwa hiyo matokeo yaliyopatikana sio mabaya sana na wala sio mazuri sana, na bado game zinazoendelea na hakikisha tutafanya vizuri sisi kama wana Simba. Timu itakuwa ipo kwenye spirit ambayo inaeleweka na bado matokeo yatapatikana sisi kama wana Simba tunaongea hivyo.
Tumeona kiwango cha Moses Phiri ambaye ni top scorer, sio kwenye klabu ya Simba leo ameshindwa kuonyesha au kupokea ile simu ambayo alipigiwa. Lakini pia tumeona mechi ya leo ni mechi ambayo mabeki walikuwa wakimtazama sana kwa namna moja au nyingine, kutoweza kufanya chochote mpaka kupelekea majeraha na kwenda kuwa sabu. Unadhani mpaka sasa scorer mwenzake amemzidi magoli 3, bado kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kiatu, kwa sababu tunaona Mayele kila mechi amekuwa akiweza kufanya vizuri?
Ukiangalia performance ya mchezo kwa Moses Phiri, mechi hizi mbili kwake zilikuwa ni ngumu sana. Amepata tabu kuperform na kuto kuongeza matokeo katika nafasi yake aliyojipatia. Vile vile bado Phiri ana nafasi ya kuongeza magoli, kwa sababu Phiri kwenye nafasi ya kushinda hawezi kushinda goli moja, anashinda kuanzia goli 2, 3 na kuendelea. Bado ana nafasi, na sio kila mechi striker anaweza akashinda. Ukiangalia Mayele mechi kama 3 hakufanya vizuri na wanayanga wengi walilalamika. Na mimi mwana Simba siwezi nikamlalamikia Phiri kwa sababu nishaona kwa wenzetu wakimlalamikia mchezaji, na sio kila siku mtu anakuwa katika mchezo. Alikabwa, alikuwa kwenye njia na yeye ni mchezaji, anahakikisha anaweza kuisaidia timu yake, lakini kutokana na hali ya mechi jinsi ilivyokuwepo kashindwa kuinyanyua timu. Ila mimi nachoongea kwa Phiri, nafasi bado ipo na akipata nafasi ya kushinda ataibeba timu.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.